Ahlan wa sahlan mtazamaji popote pale ulipo, ni siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2022. Na kukaribisha kwenye taarifa za NTV sasa kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi. Kisha kuanzia saa 7 nitakuwa naingia katika NTV Adhuhuri. Kuna mengi ambayo tumekuandalia katika wakati huu wote katika muda wa saa 2. Mtazamaji, mengi tuko nayo ya kuyaangazia, na nikujuze kwamba katika sehemu ya sera na siasa siku ya leo mtazamaji, tunaangazia swala la tofauti zilizopo kati ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Bila shaka kujadili swala hili kwa kina, na nitakuwa na wageni wangu wawili ndani ya studio. Niko naye tayari Kungu Muigai ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee hapa nchini Kenya, na bila shaka wakati ambapo naibu rais William Ruto alikuwa akitoa zile semi kwamba ni kuhusiana na kofi ambalo angempiga Rais Uhuru Kenyatta iwapo basi angekataa kurudia uchaguzi mwaka 2017. Huyu mzee alikuwepo katika mkutano huo akiongoza wazee kutoka kaunti ya Kiambu kukutana naye naibu rais William Ruto. Basi tutakuwa tunalizungumzia swala hili kwa kina naye Edwin Sifuna ambaye ni mgombea wa kiti cha seneta hapa katika kaunti ya Nairobi, tukimsubiri kuingia uwanjani muda si mrefu, atakuwa anazungumza nasi vile vile kuhusiana na swala hili kwa kina, mtazamaji, na tulichanganue kwa kina. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kama nilivyokuarifu, ila kwa sasa naomba tuangazie makuu ya siku. Na mtazamaji, kwanza kabisa ni kwamba kampeni za Azimio zinaelekea katika kaunti ya Nakuru na Narok kule zikiongozwa naye mgombea mwenza wa Raila Odinga ambaye ni Bi Martha Karua atakuwa anaongoza kampeni hizo katika maeneo hayo, huku Raila Odinga akiwa bado yuko humo jijini. Nitakuwa na kufahamisha Raila Odinga leo yuafanya nini hapo baadaye, lakini wanahabari wenza wako katika taarifa hiyo atakuwa anatufahamisha kwa kina zaidi. Kenya Kwanza inaendelea kutamba katika maeneo ya mashariki kule leo, ikiwa katika kaunti ya Meru ambako bila shaka mwenzangu Kennedy Muriithi anazidi kuwafuatilia, atakuwa na kujuza mengi zaidi kuhusiana na ziara hii ya naibu rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza, watakuwa wanaelekea maeneo gani katika kaunti ya Meru, na vile vile hapo kesho itakuwa namna gani, watakuwa maeneo gani. Kando na hayo ya siasa, mtazamaji, ni kwamba leo vile vile chama cha Agano Party kinazindua manifesto yake leo, kinaongozwa na David Waihiga Mwaure, mtazamaji, ambaye ndiye mgombea urais wa nne katika kinyang'anyiro cha tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, ni mwezi ujao mtazamaji, ikiwa imesalia siku chache kabisa, chini ya siku 35 kama sijakosea mtazamaji, ili tuelekee kwenye uchaguzi mkuu mtazamaji. Kwa hivyo basi atakuwa anazindua manifesto yake, na kidogo tu nikufahamishe kwamba tayari wanahabari wamefika katika makao, katika ukumbi wa KICC ambapo wanamsubiri Waihiga Mwaure pamoja na wanachama wengine wa chama cha Agano Party ili kuzindua manifesto yake. Hili basi linajiri baada ya Kenya Kwanza na vile vile chama cha Roots kuzindua manifesto zao wiki jana mtazamaji, siku ya Ijumaa kama sijakosea, nam bila shaka. Na basi tutakuwa tunasikia Agano Party wana yapi ya kusema wakiongozwa naye Waihiga Mwaure kuhusiana na azma yao ya urais mwaka huu tarehe 9 mwezi wa Agosti. Vile vile Bwana Johnson Sakaja ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi kwa sasa atakuwa anafahamu hatima yake wakati ambapo anataka kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mahakama Kuu itakuwa inatoa uamuzi huu katika mahakama, na hivyo basi kuona itakuwa namna gani iwapo basi itatoa uamuzi kwamba zile ama ile sakata kuhusiana na digrii ya Sakaja itakuwa wanashikilia msimamo kwamba kama ilivyotaja ile tume ya CUE kwamba basi digrii yake haifai kama mahakama basi itakuwa inashikilia uamuzi huo ama itakuwa namna gani. Tutakuwa nasubiri mengi zaidi mtazamaji kutoka mahakamani, ambapo wanahabari wenza kama nilivyokuarifu wanazidi kufuatilia hiyo taarifa na watufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na swala lenyewe. Naam, karibu sana mtazamaji, tuelekee moja kwa moja sasa hadi kaunti ya Nakuru ambapo mwenzangu Ruth Sarmwe anafuatilia taarifa kuhusiana na washukiwa wa uhalifu katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka kwamba kumekuwa na mauaji ambayo yametekelezwa katika eneo la Mawanga, watu 6 wameuawa na kuna washukiwa ambao wamekamatwa sasa hivi wako mahakamani. Ningependa sasa tuelekee moja kwa moja hadi mahakamani kule na tusikize kuna yapi ambayo yanajiri sehemu hiyo.
As opposed to a complainant. It's only Article 51 that talks about the rights of the complainant.
The rest of the provisions therein speak of the right of an accused person who is given a bigger chunk of this right by virtue of him being the person to be affected by the decision to be arrived at. Now, one of those rights, my Lord, is a right under 52B to be informed of the charge with sufficient detail to answer to it. So that when the petitioner moved to the IEBC DRC committee, they ought to have informed our client, the fourth respondent, sufficiently with details of the allegation against him for him to be able to answer to that allegation. Now, the complaint we received was based on speculations, on conjectures, on guessworks, on an invitation to the tribunal to draw inferences and conclusions. And that is the complaint we answered to by way of a response. We filed an affidavit rebutting that, and we filed our submissions on 13th of June. Then on the day of the hearing on 15th, now the petitioner brings a document that sought to restructure the substratum of their complaint based on evidence that was not availed contrary to Article 52B of the Constitution. Article 52J, my Lord, before I move that to that, let me talk about Article 52C, that the right to fair hearing also entails adequate time and facilities to prepare for a defense. So it is not enough for the petitioner to argue that that information was within our knowledge. That article provides that we must have been given adequate time and facilities to prepare for our defense. So that it was not fair for the petitioner to come before court on the morning of the hearing, having put in our submissions, introduce a new document with zero chances of us preparing for our defense. That would have contravened Article 52C of the Constitution. Lastly, my Lord, the right of fair hearing entails the right under Article 52J to be informed in advance of the evidence the prosecution intends to rely on and to have reasonable access to that evidence. My Lord, it is on the basis of those glaring attempts to violate the fourth respondent's fair hearing that we made an objection to the introduction of these other documents. And the tribunal agreed with us 100%. How then, my Lord, can we fault the second respondent for protecting the rights of both parties? By the time the complainant was moving to the tribunal, he ought to have prepared their case, presented it well, and supplied the accused person, who is the fourth respondent, in a manner for them to be able to adequately answer and defend those allegations. We submit, my Lord, that appearing before you today and accusing the first, second, and third respondents of violating their rights is an afterthought. The reason why I'm saying that, my Lord, is that you will go through the proceedings You'll find that the decision to expunge that affidavit.
Naam, basi mtazamaji, hiyo ni kesi ya washukiwa ambao wamekamatwa katika kaunti ya Nakuru. Nadhani kwamba wanapata washukiwa 6 hivi kama sijakosea, ambao wamefikishwa tayari mahakamani kujibu mashtaka ya uhalifu katika kaunti hiyo. Kumbuka kwamba kuna kundi ambalo linafahamika kama Confirm katika kaunti ya Nakuru na limehusishwa na mauaji ya watu, tukizungumzia watu zaidi ya 6 hivi ambao wameuawa katika kaunti hiyo ya Nakuru katika hali tata. Na hivyo basi ni kesi ambayo inaendelea kwa sasa. Mwanahabari mwenza Ruth Sarmoi kutoka kaunti ya Nakuru atakuwa anatufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na kesi yenyewe imefikia wapi hapo baadaye, hasa mwendo wa saa 7 hivi kwenye NTV Adhuhuri. Naam, na sasa hebu tuingie katika mdahalo wetu wa siku ya leo mtazamaji, tunaangazia tofauti zilizopo baina ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Bila shaka tukizungumzia swala hili la utata uliopo ama vita vya Uhuru-Ruto mtazamaji, na kidogo kuna sehemu ambazo zimetolewa na naibu rais William Ruto kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2017 na marudio yake. Rais Uhuru Kenyatta kutokuwa na nia ya kurudi debeni na naibu rais akatembea kule Ikulu. Je, alikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na kisa hicho? Hebu tumsikize naibu rais William Ruto.
Baada ya 2017, na mimi nataka niwaambie, najua tulienda kufanya uchaguzi tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale akakoroga koroga, ikasemekana turudie uchaguzi, si ndio? Watu wengi, sijui ni kwa sababu gani, watu wengi walikuwa nafikiri sasa ikisemekana turudie uchaguzi ati tutawachana na Uhuru. Sijui kwa sababu gani watu walikuwa naamini hivyo, lakini mimi nilitoka hapa kwa ofisi na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo hapo iko Kiingereza Kiingereza. Akaniambia hapana, nimechunga kabisa, kila kitu iko sawa. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Njee sijui nani. Mwisho mlango kumbe ilikuwa wazi, wengine wakaingia ndani wakaharibu, si ndio? Mimi nikatoka hapa nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini, kwa sababu sisi ni wazee. Eh? So ndio huyo, oh, sasa hii maneno sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, we sijui sasa mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuwache, ati tutoke hapa. Hapana, hapana, hapana. Na ni kura tumeshinda. Kwani alikuwa ametushinda wapi? Tumeshinda wabunge, tumeshinda magavana, tumeshinda senators wengi, tumefanya hiyo kazi yote. Ukora tu ameenda kufanya hapo kidogo. Eh? So nikamwambia awache mchezo. Nikamtoa hapo nikampeleka hapo Bama, tukaenda kula nyama, akapona pona kidogo namna hii namna hii.
Naam, mtazamaji, hayo ni mazungumzo ambayo yamezungumziwa kwa sana tu na viongozi mbalimbali, pembe mbalimbali za kisiasa, na tunazidi kuyajadili tuone itakuwa namna gani. Tunauliza hili swali mtazamaji, kutokana na hiyo sauti, je, una maoni yapi kuhusu mazungumzo haya ya naibu rais kumhusu bosi wake? Je, una maoni yapi juu ya maoni haya ama una maoni yapi kuhusiana na mazungumzo haya ya naibu rais kuhusu bosi wake? @NicholasWambua_, hashtag ikiwa ni NTV sasa kwenye Twitter pale, na bila shaka nitakuwa nazosoma jumbe zako kabla ya kutamatisha mdahalo huu. Lakini sio hayo tu mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta vile vile amejitokeza siku ya Jumamosi na kuzungumza kuhusiana na mambo kadhaa kumhusu naibu rais wake. Hebu tumsikize Rais Kenyatta alisema nini.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko nini wewe? Eh? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko. Watu wawache upuzi. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini? Ukituambia watu hawajui vile wanasema, hawa ndio hawaelewi. Ya, wanafikiria ukienda huko ati ho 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 ho. Ukiona mtu hapo akaona shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini hukutatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Mimi Kama wewe kila saa kazi yako ni kuangalia rear view mirror, huna chochote ambacho unaweza kuambia mtu ambapo pahali unataka kwenda. Kila saa ni kuangalia ule alifanya, ule alifanya, ule alifanya, ule alichukua bibi yangu, ule sijui alifanya nini, ule alifanya nini. Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine? Eh? Ama ni namna gani wenzangu? Tunataka kusonga mbele. Ama ni aje? Tunataka kusonga mbele. Yeah, kama kuna makosa turekebishe, tusonge mbele, sio kila saa kutuambia tuangalie nyuma.
Naam, basi huyo hapo ni Rais Uhuru Kenyatta katika mazungumzo yake pale yalionekana kuelekezwa kwa naibu Rais William Ruto. Na basi tunaangazia vita hivi vya Uhuru-Ruto ndani ya studio kama alivyokuarifu Edwin Sifuna ambaye ndiye katibu mkuu katika chama cha ODM na mgombea wa kiti cha useneta hapa katika kaunti ya Nairobi, na vilevile ndani ya studio Kungu Muigai ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Na katika ile sehemu ya kwanza ama ile sauti yake naibu rais William Ruto lilikuwa ni kongamano ama mkutano wa wazee na naibu rais William Ruto katika eneo la Karen, ambapo wazee hawa basi walikuwa wameongozwa naye Bwana Kungu Muigai. Kwa hivyo basi naibu rais William Ruto akitoa matamshi hayo, Kungu alikuwa katika mkutano huo. Karibu sana Bwana Kungu.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, hebu tuzungumzie hiyo sauti ya naibu rais William Ruto. Je, hili swala la kwamba angempiga kofi Rais Uhuru Kenyatta limechukuliwa kwa uzito sana na watu wengi. Alikuwa anatoa matamshi haya katika mazingira gani?
Kwanza wacha nianze mbali kidogo. Niseme kusema kweli, Rais Uhuru Kenyatta ni ndugu yangu mdogo,
Naam.
na makamu yake Mheshimiwa Ruto hata naye nimemjua kama miaka 40 sasa. Hawa wawili ni ndugu zangu wadogo na nimewalea, mimi nimewalea, na niseme ninahuzunishwa sana, niko na huzuni kuona ile kitu inaendelea kati yao.
Naam. Naam.
Mimi sikuwafundisha namna hiyo, na mimi ndio hata hiyo Mheshimiwa Rais ndio ni mimi nimemuingiza kwa chama ya wazee, na iko ile mambo tulimwambia akiingia kwa chama ya wazee. Mimi bado ndio kinara wa hata wazee ya kutoka kwa kina Ruto wanaitwa Miot, na hata sisi ni vijana nimeendesha sasa ni wazee wote ni babu. Niseme wanahaibisha nchi. Wao ni viongozi wa nchi hii. Ile kitu wanafanya ni kitu ya aibu sana,
Naam.
na inaweza lete shida kwa nchi hii. Mpaka wa leo mimi sijajua ni kitu gani wanaulizana, na nimetafuta, nimejaribu, nimewauliza kwa sababu ningetaka kujua. Wakati wanarushiana maneno kama hiyo, tumesikia iko watoto wanawaangalia wa Kenya hii, na hawa ndio viongozi. Hawa watoto watafikiria namna gani? Watakuwa namna gani? Na kwa kwetu tunasemanga wazee wakirushiana maneno, vijana watarushiana mawe ama mishale, kwa sababu hawa ndio wanaonyesha njia mzuri ama. Kwa hivyo hata sitaki kusema hiyo maneno ati sijui alisema atapiga mtu kofi. Hiyo ni kitu kidogo sana. Na ilikuwa msaha. Alikuwa anaongea na msaha. Hata unasikia wazee wakicheka.
Aha.
Kwa sababu hiyo sio muhimu.
Naam.
Hapana. Sasa mtu kusema nilikuwa nataka kumpiga, hiyo ni hisia zake. Hakusema alimpiga. Hata hatukuwako tujue kama walisema, lakini alisema kama si hiyo namheshimu. Kwa hivyo hizo ni hisia zake. Na watu waangalie ile kitu iko na muhimu Kenya hii. Si hiyo.
Naam.
Na tuko na wazee Kenya hii. Na mimi nawauliza, wachunge vijana. Hawa wanasiasa wote ni vijana. Watakuja choma hii Kenya hii. Kwa sababu wazee hata wao wamekuwa watu ya kurusha maneno. Wakisikia vijana wanarushiana maneno. Hii ya Uhuru na Ruto, hiyo ni sibling rivalry. Ni vijana na hiyo ni kawaida. Lakini wameipeleka mbali sana, hiyo inaruhusiwa, hiyo vijana vijana kurushana. Lakini wameipeleka, nitawaambia wote wawili, wameipeleka sana sasa.
Naam.
Inahitajika ikome. Kama iko shida, na nimesema hii mara mingi, kama iko shida, tuko na wazee Kenya hii. Wazee wanatambulika, wakuje watuambie tuko na shida na shida yetu ni hii.
Bwana Kungu, nikikurudisha pale, kwa hivyo umesema kwamba naibu rais William Ruto alikuwa ametoa matamshi haya kwa misingi ya utani.
Unajua hata mimi siwezi kumbuka akisema hivyo because kwangu mimi, wacha kucheka Sifuna, kwangu mimi is not important. Hiyo ni vijana, hiyo ni watu wanarudishiana. Watu wasichukue hata hiyo ndio sasa itakuwa kampeni yao kusema mimi ni ndugu yake na nilikuwa hapo, kwa nini sikukasirika?
Naam.
Kwa sababu ilikuwa msaha.
Aha. Shikilia tu hapo kidogo Bwana Kungu. Edwin Sifuna, karibu sana. Je, matamshi hayo ya naibu rais William Ruto unachukuliaje?
Shukran. Kwanza mzee wangu Kungu, ukisema kitu ambacho ni cha kufurahisha, uniruhusu nitoe hisia zangu, sio kwa ubaya, na kuunga mkono kwamba inavunja moyo sana kuona viongozi wa ngazi kama hiyo ya naibu na rais wake wakirushiana cheche za maneno. Na kile kitu ambacho mimi nataka kumkumbusha mzee wangu ni kwamba hata kama humheshimu mtu, hata kama mmekosana na mtu, unaweza kuheshimu ile nafasi ambayo anashikilia. Ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta na makosa yake, ama sisi hatujui ni wapi walikosana, lakini yeye bado ndo rais. Kwa kimombo wenyewe wanasema kwamba kile kiti cha urais ni a symbol of national unity. Sio kitu ambacho unaweza kufanyia mzaha, haswa vitu kama kuzabana makofi ama kushikana mashati. Yaani hiyo ni kukosea rais heshima, hata kama humheshimu rais mwenyewe, ya kwamba kiti chake kama mtu ambaye ndio symbol yani ya umoja wetu wa kitaifa. Haya si mambo ya kufanyia mzaha. Na mimi naamini kwamba hapo kuna vitu ambavyo si lazima useme, kwa sababu kuna jokes nyingi. Sisi wengine wanasiasa pia sisi tumejiingiza katika shida kubwa sana kwa kujaribu kusema vitu kwa utani. Kwa hivyo ukiwa katika level fulani ya uongozi lazima ujue kwamba kila swala ama kila jambo ambalo linatoka katika kinywa chako kitachukuliwa na uzito fulani. Jambo la pili ni kwamba pia huyu William Ruto alichokuwa akizungumzia pale ni kwamba hawezi kuachilia uongozi. Unajua hiyo ndio ilikuwa mandhari ambayo alikuwa anazungumzia.
Naam.
Kwamba rais alijaribu kusuggest kwamba hii mambo sasa imeshindikana, tusonge. Hiyo ni yani keeping na tradition na character yake. Unakumbuka kuna kitabu ambacho kiliandikwa na yule aliyekuwa rais wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, kuhusu yale mazungumzo ya mwaka 2007 kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakaza sana, wanashikilia misimamo mikali kuhakikisha kwamba nchi haisongi mbele. Unaona pia hiyo yeye mwenyewe anajitangaza kwamba ni mmoja wa wale watu ambao wanashikilia misimamo mikali sana. Number 3 ni kwamba pia rais amezua swala ambalo ni zito sana, kwamba haiwezekani wewe upewe nafasi katika uongozi miaka 8 9 ipite na bado wewe unakuja mbele ya watu kuwapa ahadi mpya, ila hali umepata fursa ya kuweza kuyatatua masuala ambayo yanawakumba Wakenya kwa miaka hii yote. Yeye ndiye katika sheria zetu, yeye ndio msaidizi mkuu wa rais.
Aha.
Haiwezekani kwamba rais anavuta upande mmoja na yeye anavuta upande mwingine. Ndugu yangu, tulikuwa katika kanisa la ADC hapa Westlands juzi. Tukaambiwa na yule askofu kwamba katika maandiko kuna miti ambayo imekataa kuzaa matunda. Miti hiyo ni afadhali inyauke, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umepata fursa hii ya kuweza kutatua shida za Wakenya miaka hii yote. Na hilo ni swala ambalo rais amegusia. La mwisho kabisa, sisi vijana tunasema ukiachwa achika. Unanielewa?
Kwa sababu hasira hizi zote ambazo Mheshimiwa Naibu Rais anamwelekezea rais ni kwa sababu alikataa kumuunga mkono. Utakumbuka kulikuwa na semi kwamba kuna ahadi ambayo ilitolewa kwamba Mheshimiwa Rais akimaliza 10 yake atampa naye Mheshimiwa Ruto 10 yake. Watu hukosana ndugu yangu, hata kwenye ndoa, hata katika maisha, hata urafiki huisha, vitu huisha. Wewe ukiachwa achika.
Aha, Sifuna, shikilia hapo. Manake nadhani kwamba itakuwa muhimu kuelezea watazamaji kidogo tu Kungu, kwamba ni wapi hii ndoa ilivunjikia wapi.
Naam.
Zile shati za kufanana, tai za kufanana, kutembea kwa pamoja.
Naam.
Sasa hivi tunaona kwamba na kama adui katika uso wa mwananchi wa kawaida. Tutakuwa tunazungumzia hilo kwa kina zaidi mtazamaji. Naomba tupate mapumziko, manake sasa tumeweka uwanja tambarare kidogo ili kuanza mazungumzo yetu. Tupate mapumziko kisha turudi tuendelee na haya mazungumzo. Mtazamaji usiondoke na usiende mbali, ni Vita vya Uhuru-Ruto katika sehemu ya sera na siasa. Usibanduke.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Cat, are you okay? Hey.
Ndio maana kam kuni bail out.
Ai, hata wewe unajua singeweza kubail out. Ujinga ulifanya ndugu yangu.
Unaongea mbaya. Na usiongee mbaya.
Naongea mbaya. Nisikuone tena Poop.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Karibu tena mtazamaji, anaendelea kutazama taarifa za NTVSasa, ikiwa ni sehemu ya sera na uongozi ama sera na siasa, ambapo tunazungumzia leo vita vya Uhuru-Ruto. Mtazamaji, je, ni wapi ambapo hawa viongozi wawili ambao walikuwa ndugu wawili wa dhati, mtazamaji, walianza kutofautiana ndani ya studio? Kungu Muigai ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee Kenya na vile vile katibu mkuu wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna na mgombea wa kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi. Bwana Kungu, hebu tuanze hapa mwanzo, manake sasa tumeelewa kwamba kuna tofauti baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Je, hizi tofauti zilianza wapi? Wapi ambapo walianza kukosana?
Kwanza wacha niseme, nimesikia vile Mheshimiwa Sifuna amesema juu ya kukosea Mheshimiwa Rais heshima.
Naam.
Bwana Ruto alisema angemchapa kofi, lakini wale watu wanashutumu Mheshimiwa Ruto sasa washaita Mheshimiwa Uhuru mtoto ya mbwa. Wacheni tuseme ukweli. Ile mtu anasimama na sauti kubwa, aliita Mheshimiwa Rais mtoto ya mbwa, akatukana Mheshimiwa Rais na akatukana mama yake. Tuache hii maneno. Mimi sitaingilia hiyo maneno ya siasa. Wacha niongee mambo ya wazee.
Naam.
Lakini tusiende hiyo njia kuonyesha ati sasa iko watu wale wanasimama hapo ati ndio wanatetea mheshimiwa. Na hakuna jina ambaye hajamuita. Walisema ni mvutaji ya bangi, walisema anakunywa.
Imagine kuita mtu mtoto ya mbwa.
Mm.
Na huyo mtu sasa anasimama juu ya jukwaa ati amekasirishwa sana na Mheshimiwa Ruto kwa sababu amesema atapiga mheshimiwa. Vijana wanapigana makofi kila siku. Na wakati walikuwa wanaongea saa hiyo, mimi nilikuwako.
Mm.
Walikuwa wamepandana juu. Hakukuwa ati huyu mkubwa ama nini.
Mm.
Unasikia huyu mmoja alikuwa anasema hatutarudia uchaguzi.
Mm.
Huyu anamwambia hatujapoteza, imeibiwa.
Mm.
Uhuru mwenyewe alikasirika akaenda Bama. Akasema wana Kenya milioni 8 wameweka kura. Alafu wanaume 5 wanakaa chini wanapindua hiyo ni. Hata alikuwa amekasirika, alikuwa na ghadhabu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo tuchukue hiyo kitu kama ilikuwa na hiyo nimesema.
Kwa hivyo nyinyi kama baraza
Sitaki kusikia goja. Sitaki kusikia pretenders. Ndio wanakuja sasa kutetea nani? Na tunajua pahali walikuwa.
Uhuru Kenyatta.
Na tunajua ile misemo wameongea.
Ndio nataka kuuliza Kungu.
Tuache hiyo sasa. Sasa tukuje hiyo yako.
Nyie kama wazee mmejaribu kuelewa shida iko wapi?
Wacha nikuambie.
Aha.
Wakati watu walipigana 27, sisi wazee tukaanza mambo ya kurudishiana wazee, kurudishiana watu wetu, na tukaanza kuitana mikutano.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Sawa? Sasa ikafika pahali mimi nikasema lazima wazee wa Kalenjin na wa Kikuyu wachinje wakule pamoja.
Mhm.
Kwa sababu huko Rift Valley watu yetu wanakaa katikati ya, ni kama watu hatuwezi kuachana.
Mm.
Sasa ikafika pahali tukasema hapana, hii watu wawili lazima waongee, Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Ruto, na tukainvolve wazee, tukaongea wote wawili wakasema wanataka kusimama kiti.
Mm.
Unaona? Wakati walisema wote wawili wanataka kusimama kiti, wanashindana na Mheshimiwa Raila Odinga.
Mm.
Na mimi nikukumbushe, Mheshimiwa Raila Odinga mimi siwezi kumuita baba, yeye ni mzee kama mimi.
Mm.
Tumejuana miaka ya 60. Baba yake alikuwa makamu ya baba yangu.
Mm.
Tumejuana kutoka tukiwa primary mpaka leo, we are good, tuko marafiki sana. Kijana yake Junior anakujanga kulala kwangu, watoto wangu wanaenda kulala kwake.
Mm.
Kwa hivyo watu wasipigane ati wanasiasa wanarudishiana maneno.
Mm.
Hapana, yeye ni rafiki yangu, hata akiingia hapa tutakubatiana.
Mm.
Unaona? Lakini mimi sasa nataka kuwaongelesha kama wanasiasa, hata yeye nimweke hapo. Hiyo vita ilitolewa na wanasiasa, na wanajua, na Wanakenya wakauana. Hiyo si msaha. Na tulifanya kazi mingi. Ikafika pahali wazee wa Kikuyu wakakaa chini, wakasema we Uhuru na Ruto mwende msikizane. Wakati walisikizana wakasema hata mambo ya uchaguzi tuongee.
Mm.
Uhuru akasema mimi nitasimama. Akauliza watu wale unaona wanapiga piga kelele hapa ati vile wanapenda Uhuru. Akawauliza wote, naweza kuwataja na majina na nilikuwa kwa hiyo kikao.
Mm.
Wakakataa. Wakasema hatutasimama na wewe. Wakati aliuliza Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto akasema hata mimi nataka kiti. Lakini wacha nikauliza wazee wa kwetu. Wazee wa kwao wanaitwa Mioti, marafiki zangu. Wazee wakamwambia we kwenda kubali muende hiyo safari na hiyo kijana ya mzee.
Mm.
Lakini wakatuambia huyu akimaliza, mnajua aliunga kijana yenu mkono 202.
Mm.
Alisimama na yeye.
Mm.
Hii ni 2013, mnataka asimame na yeye tena.
Mm.
Lazima amuahidi, na yeye akimaliza atampatia ku.
Atamuunga mkono.
Yes.
Mhm.
Hiyo si siri.
Sawa.
Wacha nimalize.
Mhm.
Na Mheshimiwa Uhuru mwenyewe akatangaza hiyo kitu hadharani.
Mm.
Yangu 10, yako 10.
Miaka 10 na 10. Mm.
Mheshimiwa Uhuru ni mzee wa chama yetu.
Mm.
Kimila, mzee wa chama akishasema kitu, unless kwanza Sifuna amesema mzuri sana. Watu huoana na wacha.
Na wanaachana.
Unajua mzee, kijana kama yeye akiwa msichana atake kuacha yeye, atatuma wazee wa kwao.
Mhm.
Tuko pamoja?
Mm.
Muende mkute wa wazee wanaongozwa na Kungu, muambie msichana yao amefanya hii na hii na hii.
Mm.
Kwa hivyo
Naam.
tunatarakiana.
Mm.
Sasa sisi hatujaelezwa na mtu hii ndoa inavunjika kwa nini mpaka leo.
Hatujui sababu kufikia leo.
Hatujui sababu.
Kungu, shikilia tu hapo kidogo. Na Sifuna, kabla nije kwako, naambiwa kwamba kuna jamaa anapiga simu kutoka kule Nanyuki. Muraya?
Halo, habari.
Naam, karibu sana.
Naitwa Waroraya kutoka Nanyuki, sehemu za Umande.
Aha. Aha.
Mimi naunga hiyo mzee ambaye anaitwa Kungu mkono. Manake Kungu anaongea ukweli
Kwamba
kwamba Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru alikuwa ni kama ndugu moja.
hiyo tunajua.
Wale walikuja kusababisha chama ya Jubilee ni ODM, wakati salamu ya ndugu yetu Uhuru walisalimiana na Bwana Raila.
Aha. Aha.
Ya pili, Jubilee iwache kudanganya Raila atapata kura. Hapati kura kwa sababu yeye mwenyewe ndio alikuwa anapiga ndugu yetu Uhuru. Ya mwisho, wakati Ruto alikuwa Bwana Ruto alikuwa anasaidia Bwana Uhuru wakati alikuwa anakwenda Hague.
Aha. Naam.
Walikuwa wapi ndugu yangu?
Asante.
Huyu mzee ni mzee wa kasi.
Asante sana. Edwin Sifuna, tafadhali hebu zungumzia haya matamshi ambayo ametoa Bwana Kungu na vile vile ujibu jamaa.
Kwanza unajua, nataka nizidi kurudia kwamba mimi namheshimu sana Mzee Kungu.
Naam.
Na isichukuliwe kwamba tukiwa na maoni tofauti kwamba ni kukoseana heshima.
Kweli.
Mzee Kungu, kwa heshima sana, mimi najua hapa tunaishi katika nyakati mbili tofauti sana. Kwa sababu umri wako kuna mambo ambayo wewe umeyaona unayajua, na pia sisi ambao tunaishi kwa nyakati za sasa tunajua. Kwa mfano hapa Nairobi kukiwa na talaka saa hizi kwa estate kule hakuna wazee ambao wanahusika, kwa sababu hakuna huo muda. Hata ile social structures zote ambazo zilikuwepo kwa wingi zimeanguka. Nataka nizungumzie swala la mambo ambayo amezungumzia kwamba kulikuwa na sisi ambao tulikuwa tunamwelekezea cheche kali za maneno za Mheshimiwa Uhuru, hatuwezi kumtetea. Kwanza niseme kwamba ukumbuke hata rais mwenyewe amekiri kwamba hata na yeye alikuwa amemrushia maneno makali sana Mheshimiwa Raila Odinga.
Raila Odinga, naam.
Kuna tofauti kubwa sana ya cheche za maneno zikitoka kwa wapinzani wako na cheche za maneno ama matusi yakitoka kwa watu ambao wamepiga ama wamechukua Biblia na kuapa kwamba watakuwa wasaidizi wako. William Ruto alikula kiapo mbele ya taifa zima, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya dunia nzima kwamba atakuwa msaidizi wa rais. Unaona, kuna tofauti kubwa sana ya yeye kutoa cheche za maneno kumwelekezea yule ambaye ni mkubwa wake na Mheshimiwa Babu Owino kumtusi mtu.
Naam.
Kuna tofauti kubwa sana.
Naam.
So ya pili ni kwamba haya majibizano yamekuwepo hata kati ya rais mwenyewe na Mheshimiwa Raila Odinga. Utakumbuka Uhuru Kenyatta amemuita wakati mmoja Raila Odinga Mogoroki, mzee wangu anajua inamaanisha nini, mambo mengi yameni, lakini wakatafutana kama viongozi. Na ukumbuke, nataka kumkumbusha ndugu yetu ambaye amepiga simu kutoka Laikipia ya kwamba Uhuru mwenyewe amekiri kwamba ni yeye alimtafuta Raila Odinga.
Naam.
Kwa hivyo hili dhana na propaganda ambayo inaenezwa kwamba ni ODM iliingia katika serikali, hii ni propaganda tu ya Mheshimiwa William Ruto. Ya tatu, Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuambia chanzo cha uhasama kati yao. Ametuambia yeye mwenyewe katika ukumbi wa Bomas tulipokuwa tunazindua ripoti ya BBI, alituambia yeye kwamba naibu wake badala ya kungoja pale nyuma apokezwe kijiti, yeye akarudi nyuma kuanza kampeni za mapema badala ya kumsaidia rais.
Naam.
Haya ni matamshi ya rais mwenyewe.
Naam.
Number 3, sisi watu wa ODM tumefanya kazi na huyu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Isisemekane kwamba hatujawahi kumuunga mkono. Wakati tulifanya referendum ya kwanza 2005 tulikuwa kwa upande mmoja. Hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa upande wa chungwa. Kwa hivyo sisi kile kitu ambacho tunataka hawa wazee wetu watuambie ni kwamba huyu jamaa ambaye ni naibu kazi yake ilikuwa ni nini? Ni kumsaidia rais, na yeye mwenyewe alikuwa amekula kiapo.
Aha. Naam.
Na cheche hizi za maneno, wacha hiyo clip ambayo umecheza. Gazeti lenu juzi limetuambia kwamba yeye ameahidi kwamba akichukua hatamu za uongozi atamfunga Rais Uhuru Kenyatta. Gazeti lenu la Nation lilikuwa na hiyo headline juzi. Sasa ndugu yangu Kungu, yeye mzee huyu ametuambia hapa wakati wa break ya kwamba wakati wa mstaafu Rais Moi walitendewa madhambi mengi sana. Watu kama hawa Mheshimiwa Raila Odinga wamefungwa na huyo Moi detention without trial miaka 9. Watu wengi wamepigwa kina Reverend Njoya wakijaribu kupigania ukombozi wa pili. Hakuna hata mmoja ambaye alisimama baada ya Mheshimiwa Moi kustaafu kusema kwamba anataka kumfuata yule mzee na kumfunga.
Naam. Aha.
Kwa sababu usiwe na ile wanaita bitterness wala uchungu ama siasa za chuki ya kwamba wewe ni mtu ambaye lazima urevenge. Unanielewa?
Naam.
Na chanzo ya haya mambo yote ni kwa sababu, na mzee ameguzia hapa, kwamba Uhuru Kenyatta sijui ni nini kilifanyika hapa katikati, akagundua kwamba huyu si mtu bora wa kuachia nchi hii. Unaona? Na akasema kwamba hatomuunga yeye mkono. Hii ndio swala zima hili lote. Hata umesikia mzee akizungumzia hapa, anasema Kama Uhuru leo atasimama aseme anamuunga Ruto mkono, hii hasira yote ya Ruto itaisha.
Itaisha.
Na ukumbuke walituambia, hata wengine wanasema ati oh, rais amekwisha, hana ushawishi wote katika eneo la Mount Kenya. Kama mtu hana ushawishi, kama mtu amekwisha, hata akimuunga mtu mkono, nyinyi inawauma wapi basi?
Shikilia hapo hapo Sifuna, naomba kwamba kuna mtu anapiga simu. Mary kutoka Kabati ya Mary, unasemaje kuhusiana na mdahalo huu?
Halo,
Hello,
habari yako?
Salama Mary, sema.
Naitwa Mboga.
yes?
Mary, toa hoja zako. Wachana na huyo. Sifuna.
Naam.
Pengine kuhusiana na suala hili, manake Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba atatembea Mlima Kenya. Alitoa hizo sema kwamba na akasema kwamba atatembea katika eneo la Mlima Kenya na waelezee wakazi na wapiga kura kwa nini alikosana na naibu rais William Ruto.
Naam. Naam.
Maana hilo halijafikia kufikia sasa.
Sasa mimi siwezi kuzungumza kwa niaba ya rais. Mzee wangu hapa yeye anasema amekuwepo katika safari ya ndugu hawa wawili mpaka wa leo.
Naam.
Na mimi ninaamini kwamba katika mazungumzo yao labda watawaambia hawa wazee. Unajua sisi tunasoma haya maneno kwenye gazeti.
Naam.
Tumeona wale ambao ni viongozi wa kidini wakisema wamejaribu kuwashawishi hawa ndugu wawili waketi wazungumze, watatue maswala yao. Sisi kitu ambacho tungeomba na turudi pale ambapo tulianzia ni kwamba mambo haya na makasiriko haya yasiingizwe katika yani umma, katika discussions za public. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba maji yakimwagika hayazoleki.
Naam.
Hamwezi kulazimisha uhusiano kati ya watu wawili ambao wamekosana. Ni heri kila mtu aishi na afanye mambo yake. Hata Mheshimiwa Rais ana haki ya yeye kutembea na kuombea yule ambaye anataka kumwombea kura, kwa sababu hata rais huyu akistaafu bado ataishi chini ya mamlaka ya yule ambaye atakuwa mrithi wake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anataka kuona nchi ambayo kwanza ile miradi ambayo ameanzisha, ile programs ambazo ameweka pale zisipotee kwa sababu ya kuingiza afisini watu ambao kwanza hawaamini ajenda yake, na ile ushahidi ya kuonyesha kwamba William Ruto haamini kwa ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kwa sababu kwa miaka 8 amekataa kuunga ajenda ya rais mkono.
Naam. Naam. Aha, Sifuna, unajua ni nyinyi ambao kidogo umeshikilia ile sauti yake William Ruto kwamba angempiga kofi Rais Uhuru Kenyatta, na mnaitumia hata katika kampeni nimesikia ikitumika.
Naam.
Hebu tumsikie Ruto amesemaje kuhusiana na semi zake.
Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, hata hiyo vitu mnazungusha kwa maredio ati William Ruto ati sijui alisukuma Uhuru Kenyatta namna gani. Kwani mlikuwa mnataka Uhuru Kenyatta awache kiti ambayo sisi tulikuwa tumeamkia saa 11 kwenda kumpigia awe rais? Tuwaachie nyinyi watu ya kuzimia? Wendeni kabisa. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Meru, mimi nataka niwaulize, sisi ndio tuliamka asubuhi na mapema komera komera, therako therako, kwenda kuchagua Uhuru Kenyatta. Nyinyi mungetaka mimi nimruhusu Uhuru Kenyatta awache ile kiti sisi tulikuwa tumemtafutia, ati awachie mtu ya kitendawili? Ah, hiyo watu wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Hata kama mimi nilimlazimisha Uhuru Kenyatta awe rais, iko makosa? Iko makosa? Ati wanazungusha sijui wamerekodi wapi, wanazungusha ati oh, William Ruto sijui alikuwa analazimisha Uhuru Kenyatta awe rais, oh sijui nini. Mimi nataka niwaulize siku ile Maraga, mimi nataka niwaulize siku ile Maraga alisema ya kwamba uchaguzi wetu ubatilishwe, ati turudi kwa uchaguzi. Nyinyi mlikuwa mnataka ati Uhuru Kenyatta awache kurudi kuchaguliwa tena? Hata kama mimi nilimlazimisha, nilifanya makosa? Ah, watu wakwende bwana. Mimi ndio nilifanya kampeni kubwa, nilikuwa naamka mapema, nafanya mkutano 3 kabla rais hajafika, na ni kwa sababu ni rafiki yangu nilimsaidia, na hakuna vile ningewacha ati kitendawili amunyang'anye hiyo kiti. No way. Ndio, hata kama ni kusukuma yeye kiasi gani, lazima nisukume yeye, kwa sababu there is no way. Vile wananchi hao walikuwa wameamka mapema kutafuta hiyo kiti, ati sisi tuende tuwache yeye kitendawili huko barabarani achukue kiti yetu.
Naam, mtazamaji, hiki ndicho kitendawili cha siasa ambacho tunajaribu kuona iwapo tutakitegua vita kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, mtazamaji. Lakini kando na hayo, nikujuze kwamba tunazidi kufuatilia uzinduzi wa manifesto ya chama cha Agano ambacho kinaongozwa na David Waihiga Mwaure katika ukumbi wa KICC. Mtazamaji, wanatangaza na muda si mrefu hivyo watakuwa wanatoa manifesto ya mtazamaji, waseme wana mipango gani kwa Wakenya. Ni shughuli ambayo bado tunazidi kuifuatilia, nitakuwa nakuletea mengi zaidi hapo baadaye. Naam, lakini kwa sasa mtazamaji, hebu turudi katika mdahalo wetu vita vya Uhuru-Ruto. Mzee Kungu, umemsikia naibu rais William Ruto pale akizungumza kwa haraka, manake muda unatupa kisogo. Unasemaje kuhusiana na hizo semi, na kama nyie kama wazee mmejaribu kutafuta suluhu ya kuwaleta hawa viongozi wote wawili pamoja?
Ya kwanza niseme ndio tumejaribu, na hata nyinyi mumeona mimi nikiongoza wazee wa Kenya mzima, tukaenda kumtembelea makamu wa rais Bwana Ruto, tukaenda kumtembelea Kalonzo, tukaenda kumtembelea Mudavadi, tulikuwa tunaenda kumtembelea ndugu yangu Raila, lakini hakuchukua mwaliko wetu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya wazee. Na mimi niseme hivyo huyo kijana anasema Mheshimiwa Ruto, hiyo ni kweli. Wakati walikuwa anasimama, yeye ndiye alikuwa anafanya kazi. Yeye ndiye alikuwa engine ya hiyo kampeni. Na mimi nimekwambia mimi ni mtu ya katikati. Kwa hivyo mimi najua yeye ndiye alikuwa engine ya hiyo kampeni yao.
Naam.
Sasa wazee, nimesikia kijana huyu, rafiki yangu mheshimiwa, pole pole mheshimiwa, akisema ati sijui Ruto atafunga Uhuru sijui ni. Wazee wa Kiambu wale niliongoza, ile swali walikuwa naenda kuuliza mheshimiwa deputy ni hiyo: wewe ukichukua usukani, kwa sababu inaonekana kabisa unaweza shida, huyo mtu yetu mtapelekana namna gani? Deputy President alisema mbele ya wazee 1200, akasema, Kungu, wacha nikutume uende uambie Mheshimiwa Uhuru yeye ni rafiki yangu, he is still my friend, na uambie familia yako chini ya uongozi yangu watakuwa salama salamini, na Mheshimiwa Uhuru atakabidhiwa ile mamlaka yote ya rais ambaye ameng'atuka.
Naam.
Kwa hivyo ningetaka kuuliza watu, hawa watu wamekuwa marafiki zetu, wamejua mambo yetu. Nasikianga siku hizi Mount ya Kenya ile watu wanaongea hata hawajapita hapa Muthaiga Police Station, ndio wamekuwa nini ya Mount Kenya, hata hawaulizi. Wazee kama hao nilikuwa nao, hiyo ndio ground. Lakini utasikia watu kwa hizi runinga yani wameongea juu ya Mount Kenya kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kwa hivyo
Ukimuuliza kijiji, jina ya kijiji moja Mount Kenya hajui.
Mzee Kungu, sababu ya muda, kwa hivyo umesema kwamba mmejaribu imeshindikana.
Tumejaribu kuwalete pamoja, lakini hatujakata roho, tutaendelea tukiwa wazee.
Imeshindikana. Mtaendelea. Sawa.
Na mimi nimekuambia mimi naongelesha wote, kutoka mzee Raila ndugu yangu mpaka hawa wawili.
Uko katikati umesema. Naam. Naam.
Tunataka amani kwa hii nchi. Tuko na watoto na wawe watu na niseme hivi kwa kikwetu tuko na msemo inasemanga ile mkubwa ndiye anaonyesha hawa wado.
Wadogo.
Mzee Raila ndiye mkubwa, aweke good example, afatue na mheshimiwa rais, afuatue na naibu wa rais, kwa sababu wakionyesha naibu wa rais matusi atawatukana, kwa sababu yeye ni kijana.
Naibu Rais. Naam. Kweli. Sawa.
Wao ndio wanatakikana kuset good example.
Example. Naam.
Wacha niseme mimi sielewi kwa nini hata tumuhusishe Mheshimiwa Raila kwa haya malumbano, kwa sababu ugomvi uliopo ni kati ya rais na naibu wake.
Sifuna funga kipindi.
Ukimsikiza vile anavyozungumza kwa njia ambayo ya hasira sana, huyu ni mtu ambaye ana uchungu sana. Sikia anatutupia maneno, anasema anatuita kuzimia. Amemuita rais wake, boss wake mzembe, kwamba yeye akifanya mikutano tatu bado rais analala. Unajua, huyu ni mtu ambaye ana hasira. Sisi ndugu yangu hatuandiki magazeti. Magazeti mnayachapisha nyinyi hapa. Sisi pia tunapata kusoma habari kwenu. Yeye mwenyewe ndio alinakiliwa akifukuza kwanza waandishi wa habari kutoka.
Sifuna na sisi pia usituweke huko.
Ngoja tu. Ni wewe gazeti lenu la leo ni siku gani ndugu yangu? Leo ni Jumatatu.
Leo ni Jumatatu.
Gazeti lenu la Jumamosi. Mimi I'm referring to that newspaper. Nyinyi ndio wenyewe mlituelezea kwamba yeye ana mpango wa kumfunga rais. Unaona? Sisi hatuandiki gazeti, sisi tunanunua tu gazeti. Na sisi tunaamini kwamba gazeti la kutajika kama nation, hawezi kudanganya. So yeye mwenyewe aliwafukuza waandishi wa habari kutoka kwenye mkutano wake. Sasa hawezi kusema kwamba sisi ndio tumetoa recording, sisi hatukuweko kwenye huo mkutano. Mzee Kungu alikuwa hapo. Mzee, si unajua mimi sikuwa kwenye huo mkutano. Hata mimi hiyo recording nimeona ikichezwa hapa. Unaona? Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ni very dangerous iwapo atapewa mamlaka. Mimi nakuhakikishia Ruto akichaguliwa kama rais, hata huyu Sifuna nitatafuta nchi ya ng'ambo ya kujificha kwa sababu ya hasira zake.
Sifuna. Sifuna wacha.
Ukinipa dakika 5, iko
Sifuna.
Na ni kweli hiyo.
kitu kidogo tunataka kusema.
Mzee, unajua sababu ya muda.
Tafadhali itakusaidia.
Unajua sababu ya muda tunaingia kwenye habari za, lakini nakupa sekunde 30 tafadhali kwa haraka.
Sekunde 30.
Naam.
Iko kitu ningependa kueleza watu ya kwamba wakati hiyo Bwana Uhuru alishikana na Ruto, watu yetu wa Mount Kenya walikuwa pahali mbaya sana.
Aha. Naam.
Wanawake walikuwa wanaavya mimba kwa uoga. Kwa hivyo watu wakati waliona Ruto anashikana na Uhuru, hiyo kitu iliwaingia kwa roho mpaka leo. Ndio naona hiyo maneno wakaingiza roho yao ikaingia Ruto.
Wakaisi amani. Aha.
Sasa hata mkikuja na kampeni gani, hata Mheshimiwa Rais Uhuru anapendwa sana Mount Kenya mpaka leo. Ndio naona mtu ukiongea mambo yake watu wanaruka, wanampenda sana.
Naam.
Ile wamekataa ni pahali anataka kuwapeleka, lakini Mheshimiwa Uhuru ile kazi amefanyia watu, wanamheshimu na wanampenda.
Asante, asante sana Mzee Kungu, asante.
Sawa? Asante.
Asante. Na Sifuna pengine ifunga sekunde 30.
Mimi ningependa sana tuzungumzie sera. Tuzungumzie sera ambazo viongozi hao wawili wamepeana, kwa sababu wamezindua manifesto yao juzi.
Naam.
Tusiambiwe hadithi za watu waliingia kwa roho ama hawakuingia kwa roho. Mtu muovu pia anaweza kukuingia kwa roho. Shetani ameingia wengi kwa roho. Naam. Kwa hivyo lazima tuangalie huyu mtu ni mtu aina gani. Msichague kiongozi mwenye hasira za wazi ya kwamba atakuja kufanya ile inaitwa revenge ya wazi, na kwamba hata sera zake amekuwepo pale katika serikali. Hawajazungumzia swala lolote hata kuhusu ufisadi katika manifesto yao, na hiyo ndio inatukula sisi kama Wakenya.
Aha.
Mimi nawahakikishia Wakenya kwamba mkifanya kosa mchague mtu ambaye hafai, tutaumia sisi wote.
Bwana Sifuna, unajua muungano wenu unaitwa Azimio la Umoja, na nadhani kwamba swala la amani ni swala muhimu katika taifa hili kwetu sote.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Je, leo ikiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto wawe na handshake, nyie kama upande wa ODM mtaikaribisha?
Sisi tutaikaribisha kwa sababu haturatibu mipango yetu kwa sababu ya handshake, nani ni rafiki wa nani. Hapana. Sisi tumeweka sera zetu mbele na tunaamini kwamba iwapo tutatoa suluhu kwa shida za Wakenya, shida ya hali ngumu ya maisha, bei ghali ya maisha, hali ya ukosefu wa kazi, iwapo tutatoa sera ambazo zinawaridhisha Wakenya kwamba itatoa suluhu kwa shida hizi, tutachaguliwa.
Naam.
Sisi hatutaki kuwe na uhasama kati ya mtu. Si lazima watu wawili wakosane ndio tushinde kura, kwa sababu sisi tunaamini uchaguzi ama kura na uongozi ni ushawishi. Hatulazimishi, hatushurutishi, hatutishi yeyote kwamba manifesto yetu ijiongelee. Inawezekana kwamba tuweze kutoa suluhu kwa shida za Wakenya na watatupatia kura.
Mzee Kungu, Naibu Rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta, je, waendelee kutoa cheche zao na semi zao katika mazingira ama katika umma kama tunavyoona sasa?
Hapana tena, nigawasihi once again, wakumbuke wanaongoza Kenya hii na watu yote wanawaangalia.
Naam. Naam.
Mimi nikiwa ndugu yao mkubwa, ninawasihi tafadhali, mkiwa na maneno mnataka kuambiana, mpigiane simu muongee, lakini msikuje kwa runinga. Na vile nimesema, Mheshimiwa Rais akiwa ndugu yangu, yeye ndiye mzee kuliko Bwana Ruto.
Naam.
Sidhani Ruto anaweza kuamka asubuhi arushie Mheshimiwa Uhuru cheche. Inaanzanga njia ile ingine. Na mimi naongea sasa nikiwa mzee, mtu asione hata mimi niko pande hii ama pande hii.
Okay. Aha. Asante.
Kwa hivyo vile nimesema, watu watumie uzee yao.
Naam.
Wale watu wazee waonyeshe wale wachanga njia mzuri.
Njia. Naam.
Kuna kitu ningependa tu mzee wangu anielezee tu, na sitauliza swali lingine. Mzee, ni kwa nini kwa maoni yako wewe unasema watu wa Mount Kenya hawamtaki Raila? Sera zake ni mbaya ama ni kwa sababu umesema?
Sikia, ukitaka tuende hapo, huyo sikia, huyo mzee huyo rafiki yake huyo Uhuru ndiye ameharibu jina ya Raila Mlima Kenya.
Nauliza tu.
Unajua ile majina alimuita? Unajua?
Si hiyo ndo tumetoka kuzungumza juu yake.
Sasa wameenda wamesalimiana wakiwa wawili. Mheshimiwa ndugu yangu Rais angekuja aita wazee wa Kikuyu, awaambie ile mtu nilikuwa nawaambia ni wazimu amepona.
Naam.
Na niko na ngoja nimalize.
Mzee Kungu.
Niko na ushuhuda amepo na sasa tumekuwa rafiki. Lakini yeye kwenda kusalimiana na hiyo mtu Alafu anatoka kwa nyumba anaambia watu sasa nataka mfuate huyu. Hawatasikizana.
So,
na nimekuambia wanapenda Uhuru sana.
Sifuna Na Kungu, sasa tunaanza mjadala tena wakati ambapo muda umekwisha.
Watu wa Mount Kenya wataangalia sera kweli?
Tunafaa kuelekea katika
ama hayo tu ndio wanatumia kutoa
Wewe mambo ya sera, wewe ni mwanasiasa unajua mambo ya sera.
Hapo asanteni sana mzee Kungu Muigai, mwenyekiti wa kiti, mwenyekiti wa baraza la wazee Kenya.
Thank you,
Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM na vile vile mgombea kiti cha useneta hapa Nairobi mwaka huu. Mweledi Mwakio anasema hata tujui shida kati yao wawili ni nini. Sote tunajua kwamba shida ni kwamba Uhuru hataki kumuunga mkono Ruto, ila Ruto anataka kumlazimisha Uhuru amuunge mkono. Semi zake zile. Naam, ya mwisho hapa Cashmoney Finance anasema wametuuzia propaganda sana. Anatoa matusi pale, sitasoma hiyo. Hebu niache hapo. Na semi nyingi tu zimeingia na sauti za Wakenya kuhusiana na swala hili. Basi mtazamaji, niseme asante sana kwa kujiunga nasi na katika mdahalo huu wa siku ya leo. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu kuanzia saa 7 kamili nitakuwa naingia uwanjani na NTV Adhuhuri. Usiondoke.
Kenya Power is hosting the inaugural Manufacturers Technology and Innovation Expo between the 6th and the 8th of July 2022 at the Kenyatta International Convention Center in Nairobi, Kenya.
To get Chom Yesu by Christine Otieno, dial star 812 star 799 hash. Skiza na Nation.
You know, I also miss my father.
You were still so small when he left you. How come you miss him?
Some people fight for their dreams.
Remember, you're going to have to finish your studies so you can find a good job.
Be a doctor Or a lawyer.
Too costly.
It will take too long.
The heart never gives up. Forever my love.
Forever My Love, in association with Blue Band.
The joy, laughter, and friendship moms bring to the family are irreplaceable because at the end of the day, nothing feels as good as a mother's love. Blue Band tastes like mama's love.
Nat, are you okay? Hey.
No maana kam kuni bail out.
Ai, hata wewe unajua singeweza ku bail out. Ujinga ulifanya ndugu yangu.
Unaongea mbaya. Na usiongee mbaya.
Naongea mbaya. Nisikuone tena Poop.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mom you are, trust Dettol.
Get the latest and credible news on the general elections. Subscribe to the Daily Nation Election News. Send the word election to 20688 and stay informed on coalition.